Kwa heshima kubwa kabisa na kusalimia, nahitaji tujifunze maarifa kidogo juu ya ndoto ya kuota unatembea peku. Ukiota unatembea peku ni taarifa juu ya jambo, ni taarifa ya kuonyesha unyenyekevu katika sheria ya Bwana. Jifunze hili pamoja na mengine zaidi. Ongozana na mimi, naitwa Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha wa huduma ya Neema ya Wokovu na Uponyaji. Unaweza ukatumia namba ya simu unayoiona hapo chini, ni namba yangu. Unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp au kawaida, na ukiona umetuma message sijaijibu, basi uendelee kuwa mvumilivu, lakini nitaijibu. Ni rahisi zaidi ukipiga simu tukamalizana kabisa, inakuwa ni rahisi. Ndoto hii wamefasiri watu kulingana wanavyoelewa, lakini acha nikueleweshe kabisa zaidi kutumia neno la Mungu, maana mambo yote bila neno la Mungu ni ubatili mtupu. Amini ninachokwambia. Ndoto hata bibi yako anaweza kutafsiri, lakini je, ana uthibitisho wa neno la Mungu? Uhalisia kabisa wa hii ndoto, ukiota unatembea peku, ni ishara kwamba ndani yako kuna unyenyekevu wa sheria ya Bwana. Ukiota unatembea peku juu ya eneo fulani, hata kama ni eneo la maadui zako, basi Mungu anakufunulia kwamba mahali pale kuna utiisho wa sheria ya Mungu imeshaanza kutenda kazi. Unaweza ukaona unatembea peku kwenye eneo la maadui zako, unaweza ukatembea peku kwenye eneo la nyumba yako, kiwanja, shamba. Fahamu kabisa hapo Mungu ameshakupa nguvu ya kupamiliki na kupatawala, na zaidi ya yote ushindi utakuwa upande wako. Na ninaomba nikuthibitishie ili kwa maandiko. Tukianza na Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu. Hili andiko ndo andiko hili hili kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 15. Yoshua pia anakutana na malaika wa vita ambaye anamwambia pia Yoshua avue viatu mahali pale ni patakatifu. Ilikuwa ni kuonyesha unyenyekevu wa sheria ya Bwana. Inamaanisha kuna mambo ambayo wao wanatakiwa wazingatie kama viongozi ili waongoze lile kundi katika sheria ya Bwana. Na Musa alivyovua viatu vyake ndo akapewa maagizo mapya ya sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa ya Misri waende katika nchi ambayo Mungu amewakusudia waende, nchi ya ahadi iliyojaa asali na maziwa. Kwa hiyo kulikuwa na ulazima, hivyo kulikuwa na ulazima kwa namna yoyote ile, lazima unyenyekevu wa sheria ya Bwana ufuatwe ili waweze kwenda mahali Mungu anataka waende. Kwa hiyo ukiona unatembea kwenye eneo fulani, fahamu kabisa sheria ya Bwana iko mahali pale. Kama ulikuwa unaombea eneo fulani lina changamoto, basi fahamu kuna consideration ya kimungu imeshaanza kufanya kazi kwenye hilo eneo, na hatimaye muda sio mrefu Mungu atakupatia haki yako. Hii unaweza ukapata reference ya maandiko mengi. Kwa mfano, tunaona Yesu mwenyewe wakati anaondoka, kabla hajaondoka aliwaita wanafunzi wake ambao ni mitume 12. Alipowaita alifanya ibada ya kuwaosha miguu. Unapooshwa miguu inamaanisha unavua kiatu chako pembeni, alafu mguu wako unakuwa uko peku, ndipo anakuosha. Kwa alipowaosha wanafunzi wake alikuwa anawafundisha kwenye ulimwengu wa roho, au anaingiza kwenye agano la unyenyekevu katika sheria ya Bwana. Inamaanisha wanaenda kutumika kwa unyenyekevu na wanaenda kuishi kulingana na sheria ya Bwana inavyotaka. Na wasingetembea peku wakaoshwa kwa ile ibada, wasingefungiwa utayari wa kupeleka injili kwa kila taifa. Ukisoma habari za mwana mpotevu kitabu cha Luka ile sura ya 15:21, yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu yako na juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi hili, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Kumbe huyu mtoto, ukianza kuona huyu mwana mpotevu, utaelewa kwamba ili avishwe viatu kumbe alikuja akiwa anatembea peku. Kumbuke kwamba huyu mtoto aliondoka akiwa amekabidhiwa urithi wake, akaenda akautapanya, akagawanyisha kwa anasa, akautumia kwa anasa. Ila awamu hii anarudi nyumbani akiwa peku. Kwa lugha rahisi, alikuwa ni mnyenyekevu, mpole. Kwa ule unyenyekevu, alipofika pale baba yake alivyoona unyenyekevu, akaamua tena mwanaye amvalishe viatu, kwa sababu ameshamuona amerudi, lakini mnyenyekevu, na ameanza kuielewa sheria ya nyumba ya baba yake, kwa sababu wakati anaondoka, aliondoka kwa dharau, aliondoka kwamba anajua maisha anayamudu na anayaweza. Lakini alivyorudi kukanyaga ile ardhi akiwa peku, baba Yake aliona unyenyekevu, na sheria ya baba ni kuendelea kumwachia mwana urithi. Baba alilazimika aweze kuendelea kumtendea wema zaidi ya watumwa wake, kwa sababu anawatuma watumwa wamfunike vizuri, wamvishe na pete mkononi mwake. Kipindi cha Nuhu kulikuwa na gharika ambayo mvua ilipiga, viumbe vingi vilikufa ikiwemo na miongoni mwa wanadamu. Safina ikiwa inaelea muda mrefu, Nuhu aliona mtume kunguru, akamtuma akaangalia kama kuna mahali pa kutua ile safina. Kunguru hakurudi, lakini tunajifunza kwa njiwa. Njiwa, Biblia inasema alienda akakata tawi la mti akarudi nalo jani. Ila maelezo yake ni kwamba alienda kule alikofika alikosa hata mahali pa kuweka uwayo wake, yani uwayo wa njiwa ulikosekana ni wapi atue. Kwa alirudisha taarifa kwamba kule bado hapajakaa sawa. Kwa hiyo tunaanza kuona picha huyu njiwa kushindwa tu kupata nafasi ya kuweka uwayo wake. Tukimlinganisha na kunguru, tunaona kwamba njiwa ni mnyenyekevu kuliko kunguru. Mungu akusaidie kuelewa haya ambayo ninayafasili kwako kwa mantiki nzuri kabisa. Ukiona unatembea peku kwenye eneo fulani, kama ni ardhi ya kwako, hata kama mna kesi nayo, yani mahali pale mnaendesha kesi, lakini ukaona unazunguka mahali pale uko peku, ninakuhakikishia 100% lazima hiyo kesi utashinda. Kama sio kesi, hata kama kuna mtu amekudhulumu kitu, lakini ukaota tu kwenye ndoto unatembea kwenye eneo lile ambalo umedhulumiwa, basi hakikisha unaingia kwenye kuomba, na kuna namna pia ya kufanya maombi. Ukiwa umeota ndoto hiyo haujui utaombaje, basi unaweza ukatumia namba zangu za simu hizo kunitafuta, na nitakusimamia kwenye hilo eneo ambalo umeota ukitembea peku, na lazima ushindi urudi kwako.
Isipokuwa kwenye hii ndoto, ukiota viatu vyako vimepotea, umeibiwa, umevuliwa sehemu, vikawa vimeenda labda na maji. Sasa hii huindicate ya kwamba ile divine protection, ulinzi wa kimungu unakuwa juu yako umeondoka. Yamkini kuna mtu amechota nyayo zako kwa ajili ya mambo ya uchawi na ushirikina. Kwa kwenye ndoto na utaona vile unapoteza viatu vyako, kwa sababu kiatu huwa kinazuia pia mtu asiweze kuumia, kwa mfano kuchomwa miba au kitu chochote kilicho kibaya. Hapo ukiona umebakia peku, lakini vile viatu kuna mtu kakunyang'anya kakimbia navyo, ila umebaki peku, shughulikia eneo hilo, kuna nyayo yako itakuwa imechukuliwa.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Bariki.